Yuhali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara yako kwanza, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Bibi Wema Sepetu ameamua kuweza kufunga ndoa ya siri, jambo ambalo watu wengi hatukuweza kutegemea kama bibie Wema Sepetu angeweza kufanya kitu kama hicho, lakini tuliweza kuona baadhi ya mashabiki waliweza kumpa hongera nyingi sana na kumwambia kwamba wewe ndio mwanamke pekee ambaye uliweza kufanya vitu vyako siri siri mpaka limeweza kutimia, yaani superstar mkubwa na umeweza kufanikisha mambo yako kimya kimya. Hakika wewe ni mwanamke na nusu. Lakini tuliweza kuona Juma Lokole aliweza kumpa hongera nyingi na kumwambia kwamba dada yangu, umejua na umeweza tena, kwani jambo kubwa ambalo uliloweza kulifanya kwamba wewe kufunga ndoa kimya kimya, kiukweli hili jambo ni jambo jema sana, na kwa upande wangu nimeweza kulifurahia kuweza kuona wewe unapitia katika mazingira mazuri na umefanya jambo la heri, kwani mama Wema kila siku amekuwa akihitaji hili swala kuweza kuona mtoto wake anafunga ndoa, na sio kila siku unazini na bwana mkubwa. Kiukweli hili jambo mama Wema ameweza kulifurahia na ameweza kukupatia baraka zake zote kwako. Yaani kiukweli wewe umekuwa moja kati ya mwanamke ambaye umefanya mama yako ajihisi na yeye ni mwanamke. Yaani kiukweli mama yako ameweza kufurahi, na Mwenyezi Mungu aendelee kukusimamia katika hiyo ndoa ambayo ulioweza kuianzisha na mumeo. Kiukweli mashabiki na wao waliweza kumpa baraka zake na kumwambia kwamba kwa kitendo ambacho ulichoweza kukifanya bibie Wema ni kitu kizuri, kwa sababu ungeweza tu kutangaza na watu wakajua, ungerogwa mtoto wa watu. Yani kiukweli kwa hichi kitu ambacho ulichoweza kukifanya, kwa upande wangu mimi kama shabiki yako nakupa appreciate nyingi sana, na Mwenyezi Mungu aendelee kukusimamia katika maisha yako yote. Na pia tuliweza kuona baadhi ya shabiki, huyu mwingine aliweza kusema kwamba mimi nilijua tu Wema Sepetu lazima na yeye atakuja kuolewa, kama Hamisa ameolewa lazima na yeye angeolewa tu, ila nilikuwa na mashaka mazima na Whozu, sijajua, ila wacha tuone kila kitu kitakavyo jili, maana mambo si shwari huku. Na huyu mwingine akasema kwamba jamani, mimi nimekuwa nikimwombea Wema kila siku apate ndoa, apate na mtoto, naamini kila kitu sasa hivi kimeweza kukamilika. Mungu wa mbinguni awe na wewe dada yetu Wema Sepetu, tunakupenda sana. Mungu aendelee kukusimamia katika kila hatua ya maisha ambayo unayopiga. Bwana, kama unavyoweza kuona bibi Wema Sepetu ameamua kufunga ndoa yake ya kisiri, na Juma Lokole leo hii ameweza kututhibitishia kwamba bibi huyo ameweza kufunga ndoa ya kisiri, lakini kikubwa tuweze kuolewa. Na kiukweli watu wengi wameweza kumpatia baraka zake, kwa sababu kumekuwa na minong'ono mingi ya hapa na pale kuhusiana na mrembo wa watu, lakini leo hii Mwenyezi Mungu na yeye ameweza kumuona kidogo, ameweza kufanya ile nusra ya ndoa, na tunasema kwamba ile ni suna. Sasa kwa hili jambo kubwa ambalo bibie Wema Sepetu ameweza kulifanya, watu wengi wamempongeza kwa kiasi kikubwa mno. Bwana, kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa hii ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakia siku njema na kazi njema.